Mzee Dungu, mwenyekiti, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ehe, afadhali mzee tumekukuta.
Tumechoka na hii mambo yako ya uchawi ya kulaza watu nje. Huu ni upumbavu mwenyekiti.
Mzee tumechoka, tumechoka na mambo yanayoendelea hapa kijijini.
Mama, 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 koma, koma tena taratibu na mdomo wako.
Uchawi, uchawi, uchawi. Tumechoka. Sio nikome. Lakini kaa ukijua.
Taratibu na mdomo wako. Hivi nyie mmekuja kwangu hapa kishari au vipi? Mimi sijawaelewa.
Wewe mzee Dungu, wewe mzee Dungu, mimi nimekukosea nini unanitesa hivi mzee wangu?
Ona sasa huyo kijana watu unamlaza nje.
Unanilaza nje.
Hebu geuka kuone. Huu ni ukenge huu.
Mimi nimekukosea nini?
Mmekuja kwangu kishari ama vipi?
Iwe kishari mwenyekiti, kijinga, iwe kijinga kipumbavu, sisi tunaelewa kwamba uchawi wako tutaukomesha.
Uelewi nini? Uelewi nini mzee Dungu? Uelewi nini? Wewe ndio ni mtu wa kulaza watu nje. Mpaka wageni unawalaza nje. Mpaka wageni unawalaza nje mzee Dungu.
Binti,
Kwa nini tufanyie hivi lakini mzee?
binti, binti, karibu kijijini kwetu.
Karibu gani hiyo mzee Dungu? Unamkaribisha karibu ya kinafiki mzee Dungu, Dungu gani hiyo?
Mzee tumechoka.
Mnanija we, kelele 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 zenu mnanijazia majirani hapa, mnanijazia inzi hapa.
Tumechoka. Tumechoka na tutakujazia mpaka uumbuke leo.
Mnanijazia majirani. Sitaki kelele zenu, kelele zenu, kelele zenu. Nitawafanya mbuzi na leo hamtalala ndani kwenu.
Wewe, wewe, we.
Nimewaeleza mimi. Mimi ndo natoka mzee Dungu, mimi mwenyekiti wa kamati ya Romba na Figisu. Mimi ndo mwenyekiti wa kijiji hapa Misonge. Nitawalaza nje kama mbuzi, nitawafanya mbuzi nyewe.
We.
Hii tabia yako ya uchawi inaisha leo.
Leo ndo mwisho.
Leo ndo mwisho wa uchawi wako.
Na tunaondoka.
Mnanijazia inzi hapa, mnanijazia majirani hapa.
Na tutakujazia kweli kweli mpaka uumbuke leo.
Taratibu taratibu, mtanijazia inzi.
Na tunaondoka.
Uchawi utausahau mzee.
Kaa ukijua tutarudi.
Wewe si unajifanya mchawi sana.
Sikiliza.
Tutarudi, tutarudi hata ukitufukuza na uchawi wako tutarudi.
Wapi wewe? Tena ako ni kajini tu tena nakapenda mwa.
Nini?
Utaacha uchawi, yani leo ndo mwisho wako wa uchawi.
Nakapenda mshenzi kabisa wewe.
Nitawaloga, nitawafanya mbuzi mimi, hamnijui mimi. Natoka mwenyekiti wa kamati ya Romba na Figisu. Mimi ndo mwenyekiti wa Misonge hapa. Mnanipiga piga mayowe, mnaniletea mpaka majirani hapa. Nitawalaza, nitawafanya mbuzi nyie. Hamjanifahamu vizuri nyie. Nitawakomesha nyie. Mnapiga kelele, mnakuja nyumbani kwangu asubuhi, mara mchana, uchawi uchawi. Hakuna jambo lingine la kuzungumzia hapa Misonge.
Ehe, wandu awakirona va mai va amambo ntawo.
Unajua mpenzi wangu mita hakuna kinachoshindikana yani chini ya jua. Yaani kila kitu kuna plan A, kuna plan B. Sasa huyu mzee anajifanya mchawi sana, alafu tunaenda tunamwambia, yani bado sijaelewa. Mambo sijui.
Anatusumbua sana huyo mzee yani. Tangu muda mrefu anatusumbua, anatusumbua mno.
Hey, jamani va mai.
Yeremia 33:3 inasemaje? Inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za nyumba za mji huu na katika habari za nyumba za wafalme wa Yuda zilibomolewa ili kuyapinga maboma. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Mtakatifu Baba wa rehema. Ulituambia umetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mtakatifu Baba wa rehema, tunakwenda kinyume na ushirikina wa Mzee Dungu, mwenyekiti wa kijiji cha Misonge. Tunakwenda kumteketeza kwa moto, ateketee, akaswetu kuzimu na kazi zake zote. Bwana Yesu, ulitupa mamlaka ya kufukuza na kuondosha majini, mapepo, wachawi wakashindwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Chipo chipo re re re. Mai loka wana wandu ko mai waloka ni bala ya ne shuji na.
Ukatutakase, ukatulinde, sio sisi tu bali na wanakijiji wote. Ukatuepushie na uchawi wote wa Mzee Dungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaita moto wa Yesu ukashuke mahali hapa, ukashuke katika kijiji hiki, katika jina lako Yesu mtakatifu Baba rehema, ukatutakase na damu yako iliyomwagika pale msalabani ikatusaidie, ikatutakase, ikavuruge kila aina ya uchawi na ushirikina. Katika jina lako Yesu naomba nikishukuru na kuamini. Amen.
Amen.
Shukuruni, ni asubuhi wananchi wangu wa Misonge. Nafurahi kufika nyumbani kwangu, lakini kweli nimewatesa kwa muda mrefu, nimewanyanyasa. Nakiri leo mbele yenu, nimewanyanyasa mimi hapa, sio kiuchumi, sio kiushirikina, nimewatesa muda mrefu. Na waloga, nimeloga familia zenu mtengane, nimeloga watoto wasiende shule, nimeloga maendeleo yote, na ndio maana kijiji cha Misonge unakiona kimekaa hivi. Hakina mali, hakina maji ya bomba, hakina umeme. Unaona dalili zote hizi hapa, unaziona? Lakini nimefanya hivyo makusudi ya shetani. Nimekiri mbele yenu, nisameeni, nimeombeni, nisameeni, nimeombeni, nisameeni.
Hebu ngoja kwanza. Unajinadi kwa uchawi ulioufanya au unatuambia nini kwanza?
Nafsi yangu imenihukumu kwa kuona niliyoyatenda hayajafaa kwa ajili ya wananchi wa Misonge. Kwa bidii zenu.
Tunakusameheje kirahisi rahisi hivi hivi? Haiwezekani kabisa mwenyekiti.
Hivi ngoja kwanza. Hivi kweli mwenyekiti, tunakusamehe vipi wakati juzi umelaza watu nje? Huyu Mafia kila siku namloka kakibanda kako kafupi vile. Halafu bado mimi mwenyewe umenilogea biashara zangu haziendi. Hivi tunakusamehe vipi?
Kamtaji kangu kwisha.
Dadangu hajaenda shule.
Halafu jamani kalipo kachawi haka mpaka kana rozali jamani.
Mzee Dungu,
Kumbe ni
Mzee Dungu.
Kumbe rozali zinavaliwa hata na wachawi kishimu.
Mzee Dungu unaloga na rozali.
Jamani, sikiliza, sikiliza Mafia.
Unaloga ukiwa umevaa rozali Mzee Dungu.
Haya, kwa hiyo tutavunja haya makanisa ambayo yako tunaabudu hapa usiku. Tutayavunja. Acheni bana. Nimesema habari hizi nimekiri mbele yenu kwa sababu ya ibada ninazoziabudu mimi hizi. Unasikia? Tunaabudu sisi wa hapa, unaona?
Kwa hiyo mnaabudu uchawi.
Mnaabudu uchawi.
Unaabudu uchawi.
Haya, kwani ningekuwa labda naendelea na utaratibu huo wa ushirikina na uchawi, ningevaa hii rozari. Nimekubali kwa muabudu Mungu katika roho na kweli. Na ndio maana nimekuja na rozari kumuombeni nyie msamaha. Mnisamee jamani wananchi. Nimeombeni nyie wananchi wa Misonge. Nimeombeni jamani msamaha. Nisameeni.
Juzi tu umetulaza nje, umeacha nini ukaingia kwenye mambo ya kanisa?
Nimeacha kila kitu.
Haiwezekani bwana.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Tusamehe kirahisi rahisi.
Achome moto mambo yake.
Au yachome moto.
Kabisa.
Eh.
Jamani, amefanya jambo la busara sana kuomba msamaha. Ni kweli alikuwa mchawi, lakini ameacha na amekiri makosa yake kwamba alikuwa mchawi na amewarudisha nyuma kimaendeleo na kila kitu, lakini ametubu na amesema hatarudia. Kwa nini msimsamehe tu?
Au unasemaje? Wewe unasemaje?
Kama amekiri tumsameheni. Alafu kama atarudia,
Kishiro unasemaje?
Ngoja kwanza.
Hebu Shiro unasemaje?
Sikiliza wananchi, tusikilizane. Kama tutamsamehe huyu, aache uwenyekiti
na achome mambo yake.
Achana na mwenyekiti ndio tuweze kukusamehe.
Lakini wananchi, nikiwa na upole huu nimeomba kwa heshima yenu na ridhaa kubwa kiasi kikubwa sana. Naombeni msininyime nafasi tena ya uwenyekiti kwa sababu kuna mabadiliko ambayo nitayafanya kutokana na utaratibu nilioukosea nyuma hapa.
Jamani wananchi, nina ombi moja na nina wazo moja. Huyu bwana tunamsamehe, lakini akirudia tunamchomea nyumba na yeye ndani.
Safi kabisa.
Ndio, ndio.
Hapo sawa.
Safi kabisa.
Hapo tunamsamehe.
Usivae ngozi ya kondoo kumbe chui mkubwa wewe.
Tunakusamehe mzee, lakini hayo mawazo ya Kishiro hatutayaacha.
Hatutayaacha.
Kabisa.
Na mimi naondoka. Mimi jamani nawaacha na kikao kama mnaendelea.
Hatuendelee.
Basi tuondoke.
Umesamehewa wewe mzee, sasa
Mzee umesamehewa, rudia sasa.
Misonge, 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 Misonge. Uchawi kulogana, kuna mambo na viji mambo, kurudishana nyuma, kuharibiana mipango. Karibu ni Misonge, ndipo kijijini kwetu.